Lakini leo niwaambieni tena, kwa mfano mbunge wenu hapa, nimekuwa nikipewa hata fedha za TARURA. TARURA wakati mwingine wanagawa fedha kulingana na idadi ya watu katika eneo husika. Pia mbunge wenu nimekuwa nikipewa fedha za mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo napewa fedha kulingana na idadi ya watu. Tunaweza tukawa tunalalamika fedha za mfuko wa jimbo hazitoshi, hazitoshi. Sasa ili nipewe kulingana na idadi ya watu, watu wasipunjwe, kashirikini zoezi la kuhesabu watu kwa maana ya sensa. Mbunge wenu fedha ambayo nimekuwa nikipewa kwa kipindi cha nyuma milioni 42. Safari hii itaongezeka kidogo, itakuja milioni 65. Lakini unaweza ukakuta kumbe nilikuwa natakiwa nipewe hata milioni 80 au milioni 100. Lakini vigezo viko wapi? Ushahidi uko wapi? Mkashiriki sensa, mkahesabiwe. Ni zoezi la muhimu kweli, ndugu zangu. Ni kama tu kwa mfano, yawezekana zipo dawa za watoto, dawa ya mtoto mdogo tofauti na mtu mzima. Kama hujajua idadi ya watoto ulionao, mahali pa kupeleka dawa ya watoto unapeleka dawa ya watu wazima. Mahali pa kupeleka labda sindano au vifaa vya watu wadogo, watoto wadogo, unapeleka vya watu wazima. Haya yote ili usilete mchanganyiko, ni kwa kujua aina ya jamii inayokuzunguka. Utaona hilo dodoso la sensa ni dodoso rafiki. Maswali wanauliza ya sensa ni maswali rafiki ya kuiwezesha nchi kujua watu wake, vipato vyake. Kwa hiyo mkashiriki, kwa wale ambao, na zoezi limerefushwa kidogo. Kwa hiyo bado kama ukubahatika jana utabahatika leo, haujabahatika leo utabahatika kesho, katika hizo siku zilizobaki. Muwape ushirikiano makarani wa sensa.